Wanarejesha fomu hizo ili kupitiwa na hatimaye tume iweze kutoa maamuzi yake. Tayari Mheshimiwa mwenyekiti anaendelea kuzisaini fomu hizo. Nikukumbushe tu kwamba mwanachama ambaye amependekezwa na chama cha SAU kugombea kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Satia Musa Bebwa. Huyu anawania nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa chama hicho cha SAU anayegombea ni Mheshimiwa Majaliwa Paul Kyara. Wanaendelea kufuatilia wakati mwenyekiti akiendelea kusaini na amekwisha maliza, na sasa mwenyekiti amesimama kwa ajili ya kutoa taarifa fupi ya uamuzi wa tume kwa wagombea wa chama hicho cha SAU.
Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekeza kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma SAU, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha Sauti ya Umma SAU kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisomwa pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Majaliwa Paul Kyara kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Satia Musa Bebwa kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma SAU. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wagombea, tafadhali wote waje wasogee, Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kuwakabidhi nakala hizo. Karibuni mkae. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania kupitia chama cha SAU, naomba wakaribishe waage wageni wako na pia maelekezo ya kwenda kuwasindikiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Mtazamaji wa Uchaguzi TV, zoezi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Satia Musa Bebwa. Naona Mheshimiwa Majaliwa Paul Kyara akifuatilia kwa karibu zaidi taratibu ambazo zinaendelea hapa ukumbini. Kulia kwake yupo Mheshimiwa Satia Musa Bebwa, mwenyekiti wa tume anatoa maelezo, amesimama na tuweze kufuatilia nini ambacho anaendelea kukizungumza.
Kuwateua, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inamkabidhi mgombea wa kiti cha rais gari mpya aina ya Toyota Land Cruiser GX VXR kwa ajili ya matumizi ya kampeni. Kwa hiyo namruhusu mkurugenzi wa uchaguzi atakapowasindikiza aende kukabidhi hiyo gari pamoja na dereva ambaye atakuhudumia wakati wote wa kipindi cha kampeni. Karibu sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na tunatakia mafanikio. Asanteni sana.
Naam, tayari Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi amekwisha mwagiza mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan kuwasindikiza wagombea hawa ambao pamoja na mambo mengine wamekabidhiwa gari kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Mheshimiwa Majaliwa Paul Kyara ameteuliwa kugombea nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati makamu wa rais ni Mheshimiwa Satia Musa Bebwa. Tunaendelea mtazamaji wa Uchaguzi TV kuwaletea matangazo haya mubashara, matangazo haya ya moja kwa moja leo hii Agosti 27, 2025. Mpaka sasa vyama ambavyo wanachama wake ambao wamependekezwa kuwania nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na chama cha UDP, chama cha CUF, chama cha SAU, chama cha DP, chama cha UMD, chama kingine ADA TADEA, UPDP, NLD, Makini, AFP, NRA na CCM. Tayari mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Sauti ya Umma Mheshimiwa Majaliwa Paul Kyara anapata maelezo na kukabidhiwa gari aina ya GX VXR Land Cruiser jipya. Tayari amekabidhiwa na mlango unafunguliwa na Mheshimiwa Kyara, mgombea wa kiti cha rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameingia kwenye gari ile, gari jipya ambalo amekabidhiwa hivi punde na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, akiwa sambamba na mgombea mwenza Mheshimiwa Satia Musa Bebwa ambaye anawania nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na milango inafungwa na gari sasa inaondoka katika viunga hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya makao makuu ya tume INEC ambayo yapo hapa Njelengwa jijini Dodoma. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kupitia Uchaguzi TV. Mimi ni Shafiru Makosa. Tukutane tena hapo baadaye.